Uchumi wa bluu ni moja katika vipaumbele vya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yetu ya awamu ya sita. Lakini ni namna gani tumetumia sasa fursa hizo kulingana na uhitaji wa soko ili kuwainua watu katika uchumi wao na vile vile kuliinua taifa letu. Ndio kazi yetu. Ndio maana hapa wako maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ardhi. Kwa nini maafisa ardhi? Kwa sababu afisa ardhi, ule ukanda wa pwani tunaosema tunataka tuutumie, atasaidia afisa ardhi yule kutatua ile migogoro midogo midogo inayoweza kujitokeza katika maandalizi ya haya mambo. Afisa maendeleo yeye ana kazi kubwa ya kutafsiri haya mambo na kuyafikisha kule chini kwa wale watu. Mimi naweza nisiwe na lugha nzuri ya kuwakusanya watu waliokuwa wa kweli na tayari. Afisa maendeleo anayo. Afisa ushirika, tunataka utusaidie kuwapanga wale watu kiwe kikundi cha ushirika, kwa sababu sera yetu ni rahisi zaidi watu kupata mkopo wakiwa ni ushirika. Na hapa ndiko tunakokwama. Watu wanakosa mikopo, hawana collaterals kwa maana securities, hawana sifa za kutosha, lakini wangelikuwa ushirika, it is easy. Maafisa biashara tunataka na nyie msukume, kwa sababu hii ni biashara. Tunataka tuwaoneshe watu njia, makundi ya watu wauze, kwa sababu watu wa kununua wapo. Tukizalisha kwa wingi, watu wapo wa kununua. Sisi tujipange, tuweke mikakati, twende tukafanye transformation ya minds za watu. It is possible. Wachache tukiwachukua tukawaonesha njia, wengi watawafuata. Ndio fursa ya uchumi wa bluu hiyo. Kwa hivyo utayari wa kwenu nyie wataalamu wetu, mimi ninaamini baada ya muda mfupi ujao tunaweza kabisa kuwaondosha watu katika uduni na kuwapandisha kwenye kipato fulani hivi.